Eleweni, huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliyeko kote, anayejua yote. Acha kumweleza story kana kwamba yani wewe ndio wa kwanza kuomba. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Ni wewe uliyemvusha Yakobo Baba, ukamvunja na mguu. Karibu ache ombi uanze kuuliza hivi alivunjwa lini mguu? Lakini Baba ukampatia watoto 12, yule mmoja akauzwa utumwani Baba. Mtu mmoja alisema ukiona mtu anaomba maombi ya historia hayo, hajui anachoomba. Hata hivyo hana cha kuomba, ndio maana haombi. Ukiwa na shida, niwaulize mliowahi kukutwa na ajali nzito kwenye maisha, yani ajali kwa mfano ya gari, pa hii hapa, kuna habari nyingi, unasema tu Mungu niokoe, imeisha. Ni ombi lililokamilika 100%. Ila hizi nyingine ni mikwala, maana ni mikwala, maana huna cha kuomba, na kwa sababu umepewa kuomba, unataka utumie nusu saa, umetumikisha magoti. Baba, katika jina la Yesu pokea. Pokea nini wakati wewe mwenyewe huna cha kutupa?